Alhamisi ya tarehe 4 mwezi wa kwanza 2018 ni kusomea magazeti katika kurasa za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, ambako kumesheheni habari za michezo na burudani. Gazeti la kwanza kabisa ni gazeti ya Habari Leo ambalo limepambwa na habari kubwa inayosema sare ya wachanganya Simba, na habari nyingine nasema Mapinduzi kuinoa Yanga. Habari nyingine nasema hatima ya mwanariadha Simbu Januari 16. Habari kamili katika ukurasa wa 31 wa gazeti hili la Habari Leo. Idris Alamba mkataba mnono. Habari kamili katika ukurasa wa 29 wa gazeti Habari Leo. Na gazeti jingine ni gazeti Uhuru. Gazeti Uhuru lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba Yanga dimbani katika kombe lile la Mapinduzi huko Zanzibar. Na habari nyingine nasema Celine Dion amtamani Lady Gaga jukwaani. Habari nyingine nasema Dembele sasa fiti kucheza. Chirwa kulipwa. Aise, Chirwa atalipwa sasa, ina maana kwamba mpaka wagome ndio walipwe. Ishakuwa mchezo. Huku nasikia huku nako habari zingine nadai kwamba Okwi na Kwasi nao huenda wakagoma wakitaka kulipwa pesa zao. Ina maana bado hawajalipwa mpaka leo. Basi tuachane na hayo. Habari nyingine katika gazeti hili linasema kocha Simba utetezi kibao ni baada ya kutoa sare, sasa kanajitetea. Hilo ni gazeti Uhuru katika upande wa michezo, na gazeti jingine ni gazeti Nipashe asubuhi ya leo lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema mapro wanavyoonewa kiwango duni soka Bongo. Mapro wanavyoonewa kiwango duni soka Bongo. Swali, Okwi, Chirwa wanabania vipi Pononga Simba Yanga wakiivaa mwadui? Kwa nini klabu zenye wageni wengi Simba, Yanga, Azam ndizo zinazoongoza kuunda Taifa Stars? Hayo ni maswali ambapo yanaulizwa katika gazeti hili. Basi ili kuweza kusoma habari hiyo kwa undani, nunua gazeti lako ili la Nipashe uweze kujisomea kwa undani zaidi. Neymar abeba tena Samba Dior. Samba Dior na huko Brazil. Habari nyingine nasema Hazard awapiku De Bruyne Lukaku. Habari nyingine nasema Conte akubali Luizi aondoke. Yaani gazeti Nipashe. Na gazeti jingine ni gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema moshi mweusi watanda ligi daraja la kwanza. Azam yafanya mauaji katika kombe la Mapinduzi huko Zanzibar. Gazeti jingine ni gazeti Mtanzania upande wa michezo linapambwa na habari kubwa inayosema Simba Yanga za koki silaha katika michezo yao leo huko Zanzibar katika michezo ya Mapinduzi Cup 2018. Rais ameomba rais azuie uhusiano kabla ya ndoa. Habari kamili katika ukurasa wa 27. Na habari nyingine anasema nilimwokoa Ebue saa 8 usiku. Nani huyo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kumjua nani alimwokoa na kwa sababu gani na ilikuwaje. Gazeti jingine Rai katika upande wa spoti, Rai Sport lenyewe linasema hili la mashindano TFF ingesubiri kwanza. Na habari nyingine nasema wachambuzi walivyokataa Van Dijk kutoa Liver kwa bilioni 225. Wachambuzi walivyokataa Van Dijk kutua Liver kwa bilioni 225. Hilo ni gazeti Rai Sport. Tukiangalia gazeti la Jangwani, ni gazeti mahususi kwa habari za michezo kutoka katika klabu ya Yanga. Lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Manji awashukia wachezaji Yanga. Na habari nyingine anasema Manji awashukia wachezaji Yanga. Achukia kipigo cha mbao aonya, atuma jeshi Zanzibar haraka. Habari nyingine anasema Wenger kikangoni, domo la mponza. Chirwa ajibu waliamsha dude Zanzibar. Na upande wa mwisho kabisa wa gazeti hili unapambwa na habari kubwa inayosema hapa kukopo na Wenger kikangoni, imeandikwa kikangoni, Wenger domo la mponza EPL. Hilo ni gazeti la Jangwani ambapo jana usiku Wenger alifanikiwa kumkaba koo au alifanikiwa kukabana koo na Conte kwa magoli 2-2 akicheza na Chelsea.
Gazeti Mwanasoka ile lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba wawashukia wazungu wa Ndemla. Simba wawashtukia. Simba wawashtukia wazungu wa Ndemla. Kunani tena huko? Ina maana Ndemla hata kwenda tena huko. Basi ndio hivyo. Mambo hadharani. Kocha mpya Simba mapema, uongozi waweka kila kitu live. Sasa kazi tu Mapinduzi Cup, asema Masud Juma. Simba waacha mazito Mtwara. Habari nyingine anasema yanayomsibu Asante Kwasi haya hapa. Ni yapi hayo tena yanayomsibu Asante Kwasi? Haya basi, nunua gazeti lako hili la Mwanasoka. Mkutano wa FIFA kufanyika Tanzania. Na upande wa mwisho wa gazeti hili unapambwa na habari kubwa, habari picha kubwa ikiwa na Mohamed Salah mchezaji wa Liverpool. Gazeti nasema Salah mashine, kila nikifunga namshukuru Mungu na kuomba nifunge tena, asema Salah ambaye anawania tuzo ya mchezaji bora Afrika. Gazeti Mwanaspoti. Gazeti Mwanaspoti lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema he, Okwi awekwa mtu kati Simba. Aliyeua Yanga kumbe mnyama bwana. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Nyie Arsenal mmesikia Ozil? Nyie Arsenal mmemsikia Ozil? Habari kamili katika ukurasa wa 23 wa gazeti hili la Mwanaspoti. Mahadhi anataka namba ya mtu Yanga. Habari kamili katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Mwanaspoti. Na upande wa mwisho wa gazeti Mwanaspoti lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema Hazard wa kazi gani? Hazard wa kazi gani? Yaani Madrid akisema Hazard wa kazi gani? Basi hiyo ni gazeti Mwanaspoti. Na tetesi nasema Ronaldo apiga hesabu za kurudi ligi kuu England. Sasa kama anataka kurudi England, anataka kurudi Manchester United au timu gani? Haya, gazeti Bingwa. Bingwa lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Okwi Kwasi waigomea Simba Sports Club, hawatocheza hadi walipo fedha zao za usajili. Mamake Mahadhi afunguka baada ya mwanawe kuomba msamaha Yanga Sports Club kupiga mabao mawili. Mamake Mahadhi afunguka baada ya mwanawe kuomba msamaha Yanga na kupiga mabao mawili. Na habari nyingine nasema Simba Yanga mzigoni Mapinduzi Cup. Gazeti hili la Bingwa nasema Mtanzania aeleza alivyosaidia nyota wa Arsenal, alivyomsaidia nyota wa Arsenal. Upande wa mwisho wa gazeti hili la Mwanaspoti unapambwa na habari kubwa inayosema 100 kwa 100. Barca wajipa 100% kumng'oa Coutinho Liverpool. Huyu ni Philippe Coutinho kutoka Liverpool ambaye anatamani kutoka kuchezea FC Barcelona, na sasa gazeti linasema kwamba 100 kwa 100 kwamba Barca wajipa 100% kumng'oa Coutinho Liverpool. Moyes amhurumia Alan Pardew. Crystal Palace yapata majanga. Majanga gani? Basi nunua gazeti lako la Mwanaspoti hili la Bingwa uweze kujua kwa undani zaidi. Guardiola jamani, mtaua wachezaji. Hazard awafunika De Bruyne Lukaku. Na benki anasema Wenger amfungulia milango Sanchez. Basi kwa siku ya leo hayo ndio magazeti yaliyofanikiwa kuweza kuyapata. Ili kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa, burudani na magazeti kila siku, usisahau kusubscribe kwenye chaneli hii ili usipitwe na mambo mazuri yote katika chaneli hii.